Mtume anajua na alijua ya kuwa kuna watu wanatoa kwa ajili ya watu. Anatoa asifiwe kwamba huyu jamaa ni bingwa kutoa, ni mtu wa khairati, anataka jina, anataka kujenga sifa. Lakini Mtume anasema atakainuia ndani ya moyo wake ikhlasan lillah, kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya kumkusudia Allah, akatoa kwa ajili ya Allah. Hatoi kwa ajili asifiwe, apongezwe, apendwe, ajulikane, kama alivyotuambia katika hadithi ya Abu Huraira iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, miongoni mwa watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Na mtu miongoni mwa watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa siri kabisa, kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haujajua kulia imetoa kiasi gani. Kwa hivyo tunavotoa tunuie kutoa kwa ajili ya Allah. An-niyya qabla al-amal, tunuie kabla ya kutenda. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ya matendo yote Allah hutazama nyoyo, kusudio ya mtu ilikuwa ni nini, na kila mtu atalipwa kile ambacho amekinuia. Man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na mwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na akatoa mali yake, pesa yake, juhudi zake, elimu yake, kila kilichokuwa kiko ndani ya uwezo wake kwa ajili ya maslahi ya Uislamu na Waislamu, akafanya hayo kwa ajili ya Allah. Wa manaa lillah, atakaizuia kutoa kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo ndiyo aliyokamilisha imani yake. Na kumbe wakati mwingine waweza kuzuia usitoe kwa ajili ya Allah. Wakati gani? Utasikia kipindi cha uchaguzi, vyama vingi vya siasa vinakwenda kwa wafanyabiashara mbalimbali, vinatafuta pesa ya kufanyia kampeni, vitu kama hivyo. Hata kama wao wenyewe wana pesa, lakini ile ya ziada pia wafanyabiashara pia wanachangia. Au mtu leo anaambiwa changia mpira, zuia pesa yako, usichangie mambo kama yale. Utakuwa umezuia kwa ajili ya Allah. Ndio kuzuia kuko hivyo. Sio msikiti fulani utakiwa ukapigwa mabati au rangi au spika hakuna. Wa manaa lillah, Mtume katuambia mwenye kuzuia kwa ajili ya Allah, huyo imani yake imekamilika. Pale huna imani babangu, umezuia katika jambo la kheri. Tathmini inaonyesha Waislamu wengi pesa zetu tunatumia katika sehemu na mambo ambayo hayana msingi. Mabingwa kuchangia mamisi, mabingwa kuchangia mipira, mabingwa kuchangia mambo yasiyokuwa na maana. Akipelekewa tu barua au bahasha, changia msikiti fulani, basi pesa atakayotoa ndugu yangu ukiona waweza kulia. Hata siku moja nihadithia mtu mmoja katika mkoa mmoja miongoni mwa mikoa niliyotembelea. Mashekhe siku moja walifunga safari, walikwenda kwa bwana mmoja mfanya biashara, mashaallah, kumwambia bwana, tuna ujenzi wa msikiti tumekwama hivi na hivi, tusaidie. Akakaa akasema, bwana, hao jamaa nitawatoka vipi? Akafikiria mbinu ya kuwatoka. Akaambia, wallahi nashukuru sana kwa kunifata na kuniona mie katika kheri, lakini mashekhe mnatufundisha kwenye dini, mali iliyotokana na riba haina kheri na haiwezi kujengewa msikiti. Mie bwana niombeni Mungu, pesa zangu A to Z ni riba tupu. Anatafuta kutoka tu, muongo, sio riba. Mashehe akakaa akasema, bana basi bana, kama ndio hivyo tunakupongeza kwa mkweli, maana mtu kusema ukweli kama huo hatari, ni jambo zito. Mashehe wakaondoka zao, wakakaa wakasema, bwana, si kuna fatwa za wanawachuoni zinaruhusu mali ya riba kutumia? Wako wanawachuoni waliosema kwamba ile mali Al-aslu fil ashyai al-ibaha, kaida hiyo, kanuni ya kisheria. Asili ya vitu vyote ni halali mpaka ije nassun sahihun sarihun ikataze jambo lile. Wanawachuoni wako waliosema hata pesa ya riba kwa kuwa ni pesa ya Mungu, asili ya mali, mali ya Mungu, msikiti msikiti wa Mungu, yafaa kuingiza msikitini. Wako wanawachuoni waliosema hivyo. Twendeni tumpekee fatwa ile. Wakamwendea kama shekhe, bana, si tumerudi, tumeona kweli pesa yako ni chafu na haramu, haufai kwa ajili ya msikiti, lakini tupatie hivyo hivyo tujengee vioo vya msikiti. Point yangu ni nini? Yaani mtu inafika sehemu anatafuta mpaka na uongo, mambo mabaya, hali ngumu, kwa ajili ya mambo ya kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, hakikisheni leo mtu anamkuta kama kuna uwanja wa taifa kule Tanzania, kuna uwanja wapi Dar es Salaam, kuna uwanja wa taifa au viwanja mbalimbali vya mpira, mtu yuko tayari kuinyima nafsi yake, familia yake pesa, ili mradi akakate tiketi, tena kiti cha VIP, aende akaangalie mpira. Hana historia kutoa shilingi 10,000 20 msikitini. Siku zote akitoa atoa zile silver silver, zile change change ndio anatoa msikitini. Au leo kuna mziki, atakwenda kwenye mziki na atatumia pesa nyingi, kiingilio shilingi 5,000 elfu ngapi. Msikitini hajawahi kutoa zaidi ya 500. Wenye kufanya mambo haya manne, hawa ndio waliokamilisha imani zao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie imani zetu ziwe zenye kukamilika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wepesi wa kufanya kheri na atupe uzito na ugumu wa kufanya shari. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie katika dini yake, kwani bila ya yeye hatuwezi kufanya chochote. Sauti yangu unahisi kama inazidi kupotea. Sheikh Zakaria, tafutie tangawizi mbichi ya kutafuna kwa ajili, kwa sababu msafara ni mrefu na tuna mihadhara kadhaa tumebakisha. Muhadhara wangu naufunga sasa, na kupeni taarifu ya wageni wangu. Na hamtaki kuwajua eh? Tangawizi baadaye baadaye. Sheikh Khalifa au Sheikh alikuwa pale, naomba msafu ule. Sheikh msafu ule pale niletee. Kuna jambo limenivutia, nimeliona mikoa yote niliyokwenda katika nchi yetu ya Tanzania. Leo ndo mara ya kwanza naiona mkoa huu wa Kagera, wilaya hii ya Muleba. Naomba niseme hivyo. Nipo kwenye gari tunamsubiri shekhe na mashekhe wengine tujiandae kuja msikitini kuswali magharibi. Watoto wamezunguka ile gari yangu wakawa wananisalimia. Nikamwambia dereva, shusha kioo, wacha niwasalimia wanangu na niwaambie waniombee dua, maana hawa Mungu anawasikiza sana kuliko sisi. Nikaanza kuwasalimia mmoja mmoja, nikawauliza mnasoma madrasa? Wakasema ndio. Huyu bwana kanivutia sana mashallah. Salum we? Nikaambia unaitwa nani? Kaniambia naitwa Salum. Una miaka mingapi? Miaka 10. Nikamwambia unasoma madrasa? Akasema ndio. Uko juzu gani? Kaniambia nimemaliza msafu wote. Umemaliza msafu wote? Ndio. Kivipi? Kuhifadhi kusoma hivi hivi? Akaniambia kusoma hivi hivi nimemaliza, kiasi ambacho shekhe ukinifungulia popote mimi naondoka bila wasiwasi wowote, na kuhifadhi nimeanza sasa hivi. Sikuamini bwana, mtoto mwenye umri wa miaka 10, sie watu wazima sasa hivi ukitufungulia msahafu hapa tutakwama, utafikiri trekta inalima shamba. Nikamfungulia sehemu kama 2 au 3 kwenye Qur'an, nikamwambia soma. Wallahi kanisomea chozi karibu ilidondoke. Akatokea Ismaili akasema hata mie nimemaliza msahafu wote kwa kusoma hivi hivi, kwa sababu kuhifadhi Qur'ani hutoiweza ikiwa kusoma hivi hivi huiwezi. Na kusoma Qur'ani hivi hivi, wallahi asilimia kubwa Waislamu wa zama hizi hatuwezi kusoma hivi hivi. Naomba nikiri, Sheikh Zakaria, Sheikh wa wilaya, hongera kwa hili. Sheikh Ismail, hongereni kwa hili.
Lakini pia nataka kumuona mwalimu wa kijana huyu. Lakini pia nataka nimpe interview, mtihani mbele yenu mtoto. Nazungumza ndani ya Masjid At-Taqwa Muleba, mkoa huu wa Kagera, lakini Waislamu duniani kote wananiangalia sasa hivi. Sheikh Ismail, kwa kuwa na wewe ni mwanangu, mimi na Ibrahim na Ismail, naomba usogee pale, huyu Sheikh naomba aje hapa. Sheikh naomba usimame, unajua kwa sababu Sheikh wewe kidogo mfupi.
Au asimame juu ya kiti,
Au usimame juu ya kiti.
simama juu ya kiti
Au inatosha hiyo? Chini tu Hapo hapo Min al-aini fa inna al-aina haqqu. Jikingeni na kijicho, hakika kijicho ni haki, kipo. Kwa hiyo ukimwona mtu kafanya kitu kizuri, usisikitike ukamsifia sana, unaweza ukammaliza, hujui pengine una kijicho wewe. Sema tu masha Allah tabarakallah, jamaa yule bwana kanifurahisha, au masha Allah tabarakallah, Mungu amemjalia. Sheikh wangu ameniambia unaitwa nani? Kwa sauti basi bana, usiogope babangu. Unaitwa nani?
Salum Hassan.
Salum Hassan.
Hassan.
Salum nani?
Salum Hassan.
Salum Hassan. Una miaka mingapi?
10.
Miaka 10. Umeniambia umemaliza Qur'ani yote
Ndio.
kwa kusoma hivi hivi.
Ndio.
Maana humu ndani kuna watu wazima kusoma Qur'ani hivi hivi, hii kusoma kwa kuangalia hatuwezi. Uongo jamani? Sidhani kama unakosekana humu ndani. Masha Allah tabarakallah. Mimi natoa interview. Sijui nani ashike msafu, maana sisi nikaonekana mimi nampendelea.
Au tumshikie maiki ajishikie msahafu.
Hii ni Suratul Maida aya 51. Hebu tusome kwa sauti tukusikie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم.
Aya. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa ba'duhum awliya'u ba'd. Tumesikia hapo eh? Namfunulia tena sehemu nyingine. Suratul Tauba aya 21.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Hasbuk. Kasema sudurahum, akagundua kwamba hamna he, karudi kasema sudura qaumin mu'minin. Hii inaonyesha anajua na ababaishi. Mwanzo wa suratu Al-Anbiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Hasbuk. Hapa ilaihi yuraddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا يوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شاهدين.
Nakupa swali la mwisho. Mwanzo hapo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبت أيها المرسلون.
Rudia tena.
قال فما
Khatbukum.
خطبكم أيها المرسلون. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Naomba mmoja wenu atoe Qur'ani popote pale ampe kijana. Mtu mmoja ashike msafa atoe swali naye. Yoyote tu. Mbona mmezubanye? Eh? Mmeridhika eh? Ah, Mungu akuweke mwanangu. Da, shehe amemtunza bana. Kuna Muislamu kamtunza shilingi 10,000. Huyu ndio kutunzwa sasa, sio kina Beckham. Kaa babangu, kaa mwanangu.
Ismi Ismail Bashir,
Una miaka mingapi?
14,
Unasoma madrasa gani?
hapa hapa katika chuo cha Markazi Abi Huraira.
Humu ndani.
Kuna chuo hapa wanahifadhisha Qur'an cha Markazi Abi Huraira.
Na huyu Salum unasoma wapi leo? Markaz Ibn Mas'ud. Allahu Akbar. Na wewe unasoma Qur'ani popote?
Ndio.
Hebu nisomee hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ma'adha Allahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'indahu inna idhan ladhalimun. Falamma istay'asu minhu khalasu najjiya. Qala kabiruhum alam ta'lamu.
Hebu rudia khalasu.
Falamma istay'asu minhu khalasu najiya. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna
Tena. Hamna. Rudia tena. Baba, Allah hapa hamna.
أباكم قد أخذ عليكم موثقا قد.
Hasbuk hapa.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Takbir. Maana nampa aya ambazo kama hujaingia madrasa kuisoma ni vigumu sana.
Unaweza ukaikosea hivi hivi. Swali la mwisho babangu, soma hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Hasbuk. Masha Allah. Tabarakallah. Waislamu, nathubutu kusema ya kuwa kwa dunia sasa tuliyokuwa nayo, tena anaposoma akakosea anarudi tena kujirekebisha, ishara ya kuonyesha anajua na amegundua kosa, na ndio maana akalirekebisha. Ama kweli Waswahili wanasema tembea uone. Lakini yote tisa, hii inaonyesha namna gani Uislamu ulivyokuwa ni dini ya Allah, na pia inaonyesha wazi kabisa namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mtume wa haki. Lakini yote tisa inaonyesha wazi kabisa ya kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah chenye muujiza ndani yake. Niwaombe jambo moja ndugu zangu. Ismail ana sauti nzuri sana mashallah, na kwa sababu ni mkubwa kuliko huyu kidogo, na ndio maana anasoma Qur'ani vizuri sana. Hao watoto ndugu zangu, msiwaache hivi hivi, wahifadhisheni Qur'ani. Wazazi wa watoto hawa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, lakini pia waliofanya kazi kubwa kuwasomesha watoto hawa ambao si Waarabu na wanasoma maneno ya Kiarabu. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, tena ina fatha kisra, inasomwa kwa taratibu na hukumu na sheria, na wanasoma vile vile. Hii ni muujiza wa hali ya juu. Walimu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Ama kweli walimu wana haki ya kutunzwa na wana haki ya kuheshimiwa kwa kazi kubwa wanaoifanya. Ndugu zangu, mimi kule Dar es Salaam nina madrasa pia naihifadhisha Qur'ani, na mimi pia ni mtu wa Qur'ani na naipenda sana Qur'ani kiasi ambacho kila inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunatafuta zawadi mbalimbali kwa Waislamu mbalimbali. Tunafanya mashindano ya Qur'ani na tunashirikisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano, mwaka jana tulifanya mashindano ya East Africa, tumepata washiriki kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya. East Africa hizi nchi tano zilikuja, tukafanya mashindano ya Qur'ani. Mshindi wa kwanza kabisa ametoka Tanzania, mmoja katika wanafunzi wanaosomeshwa na wanafunzi wangu mimi. Ombi lake ni kama huyu, lakini Allah akamjalia kahifadhi Qur'ani yote kichwani.
Mashindano ya Qur'ani juzuu 30 kwa kuhifadhi, ambapo hata Masai alikuwepo katika mashindano yale, alitoka Arusha. Alivaa kabisa nguo zake za Kimasai, kaja kuonyesha ulimwengu kwamba Qur'ani ni muujiza, ni muujiza ulioteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Kuna Muislamu mmoja aliguswa na yule mtoto aliyehifadhi Qur'ani nzima, na mdogo kama huyu ana miaka 11. Akasema huyu kahifadhi msahafu mzima kichwani, kawashinda nchi zote za East Africa hizi. Msinitaje jamani, mimi nampa milioni 10 ya Tanzania. Kachukua milioni 10 ya Tanzania, sikumpa mie Sheikh Kishki, uwezo huo sina. Waliohudhuria watu 6,000 katika mashindano yale, katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba. Mgeni rasmi alikuwa mzee wetu, rais wetu wa awamu ya pili, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambaye ndio mlezi wa mashindano yale kila mwaka, ndio aliyompa milioni 10 na amepeperusha bendera ya Tanzania. Muleba, kazeni buti, hifadhisheni Qur'ani. Hawa ninawataka kwenye mashindano yote ya mwezi wa Ramadhani muwalete waje washiriki na wao. Mimi nitafanya juu chini, kwa sababu ni mmoja katika waandazi wa mashindano yale. Tukupeni nafasi na nyinyi tupate watoto watakaoshiriki mashindano ya Qur'ani. Kutangaza mkoa huu wa Kagera na wilaya hii ya Muleba na wilaya zingine. Hawa ni wa Muleba. Kwa hiyo naomba jamani, walimu wako wapi watoto hawa? Wapo ndani? Najua mnahifadhisha Qur'ani, hebu anzeni kuhifadhisha Qur'ani kabla hawajabalighi hawa. Unajua dunia sasa ilivyoharibika, mtoto akishabalee tu basi mtihani, si mnajua? Huyu ana miaka 10 huyu. Ndani ya miaka 5 ana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani nzima huyu. Hebu mhifadhisheni kabla hajabalee huyu, hajabaligh. Mmenielewa Waislamu eh? Lakini pia watoto mimi naona wastahili hata kupewa shilingi 10,000 10,000. Tumezungumza hapa mwenye kutoa kwa ajili ya Allah. Nataka angalau tuwaondoke na 50,000 50,000 hawa. Mnasemaje? Mbona inshallah imekuwa ndogo? Ndio hapo utaona nani ambaye imani yake imekamilika. Mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, mwenye kuchukia kwa ajili ya Allah, mwenye kutoa kwa ajili ya Allah, mwenye kuzuia kwa ajili ya Allah, huyu amekamilisha imani yake. Nani ambaye amekamilisha imani? Mashekhe mtaniwa radhi, nisameheni sana, mimi ni mpenzi wa Qur'ani, ni mtu wa Qur'ani. Sijifakharishi kusema hilo, bali inaeleza tu kama maelezo ya kawaida kwamba hili limenigusa na lazima watoto hawa tuwa nani. Lakini pia walimu wao tuonane nao inshallah baada ya sala. Mimi sitaki hiyo michango hii hata kwenye mpira tupate, tuleteni hela hapo. Ngoja leo nikasirike kidogo kwanza. Sheikh Zakaria nipe kwanza nani nikasirike kidogo. Maana huu mtihani sasa huu. Hiyo mtoto kwa hifadhi. Waombe dua wanangu wawe kama nyinyi.
Weka hapo ikamilike. Tuhesabu.
Wana 20,000 20,000 sasa hivi. Haya, kila mmoja ana 30 30 hapa. Kila mmoja ana 35. 10.
Kisha mshinde kwa sababu
Na hiyo 10,000 50,000 hiyo ni 10,000 60,000. Si ndio bwana?
Hii ni 10,000,
60 mpe shekhe huyu. 70 73. Tuna shilingi 73,000. Na hapo mna ngapi ngapi na nyie?
20 20.
20 20. Jumla ngapi inakuwa?
laki na elfu kumi, laki moja na
110,000 na hizo ni ngapi?
Haya. Shekhe, una shilingi ngapi? 20,000 eh? Hii nyingine imetoka kwa watu wenyewe moja kwa moja. Au?
Imetoka kando.
Hii imetoka kando eh? Hii hatuhesabii. Sisi tulikupa ngapi mwanzoni? 20, hebu tukamata 30. Na wewe hapa 30. Na wewe hapa 40. Si ndio eh?
Na hiyo hapa 40.
40.
Hii hapa 50. Hii hapa 50. Si ndio bwana? Hapa imebaki shilingi ngapi?
10,000 na 13.
13,000. Sasa hii tuifanyaje? 2000, 3000, 4000, 5000, 6500. Haya, 6500, 3000, 4000, 5000, 6000, 7500. Basi tunampa mdogo 7500. Basi kama ndio hivyo, ngoja tumpe hiyo 6500 kwanza. 4000, 5000. Nyie waumini, watu wazuri. Kuna baba pengine wanasikiza nje, hizo 40,000 50 zikatoa roho hawa, akampiga jeki mtoto mdogo wa Qur'an, na ukimgusa Qur'an na kulaani. Ujue hivyo. Nawashukuru sana ndugu zangu, nawapongeza sana watu wa Muleba, wilaya iliyo maarufu Tanzania, nje ya Tanzania, kwa haya maajabu niliyoona. Watoto wadogo wana uwezo wa kusoma Qur'an tukufu kwa kuangalia popote, tena wanasoma kwa sauti nzuri, na kuombeni muwahifadhishe Qur'an jamani. Wahifadhi Qur'ani. Hawa ndio Mtume anasema man hafidha al-Qur'ana ulbisa walidahu yawm al-qiyamati tajan aqallu yaqutihi khairu min ad-dunya wa ma fiha. Atakayehifadhi Qur'ani, wazee wake siku ya kiyama watavalishwa taji ya dhahabu kichwani, kofia ya heshima ambayo material yake ile iliyo ndogo zaidi kwa thamani ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Anasema huyo ni mzazi atavalishwa kofia hilo. Je, itakuwaje huyo mtoto mwenyewe? Je, itakuwaje mwalimu mwenyewe? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie Qur'ani kuwa ni mtetezi wetu. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. علمنا منه ما جهلنا، ذكرنا منه ما نسينا. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم نور قلوبنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا. اجعله شفيعا لنا يوم القيامة، اجعله أنيسا لنا في قبورنا. اجعلنا من أهل القرآن واجعلنا من أهلك وخاصتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة شيكا يكون 500. جزاك الله خير شيخ، أحسنت.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.